Mambo mengi ambayo tunashuhudia leo kwenye dunia hii ya sasa tulionayo, mengi. Sasa nitazungumzia kwa nchi ya Tanzania kwa sababu ndiko tulipo. Mambo mengi sana tunalaumu serikali kwamba serikali ina watu wakatili, watu ambao hawana utu ndani yake. Lakini ukweli kwamba hawa watu muda ambao wamekaa na serikali ni mchache kuliko muda ambao walikaa na jamii zao na familia zao. Si ndio? Mimi Dennis hapa nilipo hivi jinsi nilivyo, itakuchukua muda mrefu sana au miaka kunigeuza kutoa hii roho ulionayo na kuniwekea roho tofauti na hii nilionayo. Itakuchukua miaka mingi. Kwa nini? Kwa sababu hii roho ulionayo ya utu, huruma imejengwa kwa miaka mingi na watu. So leo hii tuna watu ambao hawajali kuhusu utu wa watu, hawajali kuhusu uhai wa watu, wanaweza kufanya chochote kile wanachojisikia kwa watu. Shida sio serikali. Serikali ina mchango mdogo sana kwenye kuwatengenezea kujiamini, ukakamavu. Nazungumzia kwa hasa kwa habari ya maaskari, polisi na kila kitu. Lakini mchango mkubwa waliosababisha watu wawe hivyo ni nani? Ni wazazi. Tuna kizazi ambacho wazazi wako busy sana kukimbizana na careers, professionals zaidi kuliko kukaa na watoto. Mzazi anapambania sana apate hela, ajenge majumba mazuri, lakini sio apate muda wa kumlea mtoto wake vizuri. Kuna watu leo ni ngumu, mimi Dennis ni ngumu kunigeuza niwe muuaji au niwe mtu mkatili, ni ngumu. Yaani unamfanyaje nisiwe na huruma nimuonee huyu? Sio tu kwa wazi, hata kwa siri ni ngumu sana. Kwa nini ni ngumu? Sio kwa sababu nimepigwa injili. Injili nimepigwa nikiwa ukubwani huko. Ila kuna namna nimelelewa. I have been nurtured by my parents kwenye namna ambayo siwezi kuwa na ujasiri wa kukuonea. Kwa mfano mimi Dennis, nimekuwa kwenye familia ambayo ina wadada wengi. Mimi ndo nilikuwa kidume peke yangu kwenye familia yetu. Tulikuwa karibia 8 wadada. Imagine kakaangu alikuwa hayupo, so nimekuwa na dada zangu pale nawaona. So kuna kitu babangu akawa ananiambia, kabla hujamfanyia binti wa watu chochote kibaya, waza angekuwa ni mdogo wako ndo anafanyiwa hivyo na kaka mwingine, alafu ukaja ukajua ungejisikiaje. So ile hali kakaa huko. So leo hii siwezi kutaka kufanya ubaya kwa mdada mwingine wa makusudi, kwa sababu tayari kuna hiyo fundisho limekaa huku. So wazazi wa leo hawana muda wa kulea watoto wao, wanawaachia watu wengine ndio wawalee watoto. Ma house girls. Kuna watu wanalewa na simu, mtoto akilia anapewa katuni. So anadekezwa. Wewe unampa katuni dogo ananyamaza, unasemaje? Hasumbui. Ukimpa katuni ananyamaza, unaua ujasiri wa mtoto. Kwa sababu itakiwa kwenye pale anapolia, unamchukua, unambembeleza, alafu unamfokea fokea pale, wewe tulia, nyamaza. Analia hapo, unaona sijaliwi. Kuna roho ya ukakamavu anakuwa nayo. Lakini akilia tu unampa katuni. So dogo anakuwa kimayai mayai, kimayai mayai. Mwishoni huko akija kupandiwa kitu chochote tu kinakaa. Piga mahesabu haya yafuatayo. Dogo amezaliwa kwenye familia ambayo mama yuko busy na majukumu, baba yuko busy na majukumu. So dogo anakuwa na house girl. Anafika umri wa kwenda shule, anatokea akiwa kwenye mikono ya nani? Ya house girl. Anaenda kindergarten, darasa la kwanza, kwenye mikono ya nani? Ya house girl. House girl huyu anamlea kwa mipaka, analipwa kwa sababu ya mtoto. Hawezi kumfokea, hawezi kumtreat vibaya, hawezi kumuonyesha kwamba hiki ni kibaya. Hawezi. Kwa nini? Ni bosi wake yule dogo. So anamlea kimayai. Mama akirudi fulani amerudi shule ndio, amefanya homework ndio, baba amelala, mama amelala. Dogo anafika sehemu ananunuliwa simu iPad. So akimaliza kufanya homework anakuwa na nini? Na iPad. Kwenye iPad anaangalia nini? Katuni. Anakaa hivyo, hajafundishwa ethics na wazee, hajafundishwa. Dogo anakula, mama hayupo, amwangalie dogo anakulaje. Haya, akitoka hapa anakutana na watu shuleni ambao wenyewe hawajalelewa na wazee na wazazi. So ni kama wanaleana wenyewe, miaka inakwenda. Wanakuja shuleni huku tunawafundisha ABC, kujua kusoma na kuandika, wanamaliza, wanafika kwenye umri ambao sasa wanaanza kuijua YouTube, wanaanza kuijua TikTok, wanaanza kujua mitandao ipoje. So dogo hajawahi kukaa na baba yake na kupigwa au kuonywa au kufundishwa maadili. Unatakiwa mtu awe na utu. Ni ngumu kuwa na utu. So tuna kizazi kibaya ambacho shetani ndo anayekilea, kwa sababu wazazi wasipochukua nafasi ya kulea watoto wao, shetani atawalelea watoto. Na shetani namzungumzia sio shetani mwenye mapembe. No, mambo yaliyoko duniani ambayo ni machafu huku duniani. Leo hii mtoto wa darasa la 3 anajua sex, kitu ambacho kwetu sisi mimi yake nakuwa mimi sijui hivyo vitu. Kwanza ukiona kuna watu wanafanya vitu vya ajabu, yaani hujui ni nini, lakini unasema fulani na fulani wanafanya tabia mbaya. Ukiambiwa elezea kwa undani, hujui, lakini umeambiwa tu mdada na mkaka wakikaa pamoja kwenye eneo la siri siri, kuna tabia mbaya wanafanya. Ukiulizwa ni nini hiyo tabia mbaya, hujui kuelezea.